Okay, basi kama kawaida tena kwa tunazidi kwenda mbele zaidi katika moto mwingine, ikiwa basi ni sehemu ya 22, kwa tunazidi kwenda mbele kabisa na mziki mzito wanauita Border Town.
一旦进入化解的时候，变成半人半妖的样子。今天晚上，我们混进万马堂，将这蛇毒放进酒里，让他服下。
Binti Kuinong akaanza kusema kwa jinsi ambavyo ameweza kumfahamu Fushun, basi atakwenda kutuonesha nini cha kuweza kufanya. Basi leo upande wa pili leo mambo anamuita Hushia, alikuwa anapita pita huko kama kawaida. Kumbuka alishatoa proposal kwamba anataka kumuoa binti wanamuita Miss Ding. Hasa kati alikuja kamkuta leo jamaa yako na mawazo kinyamu.
难得今日万马堂，
Kama inaonekana bado jamaa yangu anazidi kuweza kumwanza wale proposal langu kuhusu binti.
哥俩喝两杯。
Inaonekana la kuingia kwenye mawazo sana wewe.
这里不是喝酒的地方，
Kamba haijalishi vyovyote vile.
是什么地方？
Binti Ding Ding mimi ni wa kwangu mimi.
我活 的
Na binti akufikiriwe hata kidogo ananifikiria mimi.
在这里。
Kumaanisha kwamba binti hana mpango wote wala hisia zozote kwako wewe.
听上去倒是挺有。
Kama inaonekana kama una macho mazuri ya kufikiri.
赢的人有意思，
Kabla yake ina sababu, naona ina sababu ya kuweza kuforce. Binti inaonekana kwamba kukubali wewe na anayemtaka ni mimi. Barua yako mimi siwezi peleka. Akaitupa pembeni. Sasa
你这个忙我帮不了。
kamba haijalishi wote vilivyokuwa.
为什么？
Akaambia kuona kama ananibishia proposal langu.
是我的，
是你的？
Kaambia hata kidogo.
什么意思？他身 上
Kwa jamaa wangu ajaribu kutugombanisha mimi kwa sababu ya binti huyu.
什么都丁玲玲不行，
Si ndio tutagombana kwa sababu ya binti huyu. Kaambia haijalishi vile.
为什么呀？
Binti huyu hakutaki na ni mtu wangu nimekaa naye muda mrefu.
还他。
Binti ana mawazo ya kunihusu mimi wala sio wewe hapo. Jamaa akacheka akamwambia, ha.
看出来呢，
Ulikuwa wapi muda wote usipate wazo kama hilo?
是，
Unakuja kumfikiria siku ya leo.
就招之即来。
Inaonekana kwamba tayari umeshaingia tayari na mawazo kuhusu binti wetu.
可能我之前对他不够好，
Kaambia jalishi Yekai, mimi sitahitaji hivyo.
改变，
Siku zote Yekai uko naye binti, lakini leo umeona ndo muhimu wake.
我都已经计划好了，
Lakini mimi tayari nilisha propose, manake mimi ndo nimewahi.
我就会
Na mimi lazima niweze kumuoa binti, labda tupingane leo.
找一个他喜欢的地方，
Na ushinde atakayeshinda labda ndo amchukue binti huyo. Hivi hivi mimi sitakubali binti huyo aende kwenye mikono yako tena.
过一个清，会过问江湖的是非。
Sababu tayari ameshaingia kushauteka ufahamu akili yangu.
不喜欢被圈在一个地方。
Kaambia acha kupoteza muda kaka.
那就找一个他喜欢的地方，
Hasa wakaanza kubishiana kutokana na kwamba jinsi ambavyo basi Yekai alikuwa na binti alikuwa anamtaka Yekai, lakini Yekai yeye alikuwa akionekana kwamba hana hisia zozote kwake.
地北四处。总之，
Hasa mwamba akabidi kuweza kuzungumza.
都去陪他。
Kamba jalisi vyovyote vitakavyokuwa, mimi sitakuruhusu wala uweze kumuoa.
哼，算了算了，
Jamaa ambaye anachokitaja basi inaonekana basi tupigane vita.
别，
Atakayeshinda katika vita hii basi tutamchukua binti.
好好的给我送礼。
Sababu wewe ulikuwa una mpango naye na mimi nimemtafuta. Jamaa akasema kivyovyote vile sitakubali.
丁玲，
Kama kupigana tupigane, lakini mimi si Ding Ding hata olewa na wewe.
今天真的是要跟我抢女人，
Kaambia inaonekana tayari umeshaanza kumpenda binti huyu.
我陆小
Wakati kipindi kile nilipokuwa nikizungumza hapa ulikuwa una mpango naye, sio?
到的，
我们今天就
Sasa nimegundua binti ana hisia zote kwako na hisia zangu mimi ndo na hisia zangu mimi. Wewe humo ndani ya binti yule.
我可提醒你，
Sema sasa hivi ndo umegundua, si ndio?
二可伤，
Lakini umeshachelewa Yekai, maana mimi nilishamwanza.
要跟我决斗吗？你
Siku zote ulikuwa unamtesa wa nini na kwenda kumuoa mimi kwa lazima.
赢也要打。
Jamaa akamwambia sitakuruhusu mzee. Sasa wakaanza kuletana parangashi tena. Marafiki wawili hao wa mzee wanagombana kwa sababu ya binti. Cheki mambo hayo. Jamaa akaona ngoja wewe unifahamu wewe. Jamaa akamnyoshia akamwambia jamaa wangu sitaki tugombane kwa sababu ya binti huyo.
这么一场，杀了你，
Kama binti huyo hakutaki wala nitaka mimi.
有太多遗憾。
Kama haijalishi maadamu nimeshatumia takwimu zote zinazotakiwa mzee, sitakubali kuruhusu. Sitakuruhusu mzee. Hasa wakaanza kuletana parangashi hapo mzee. Mziki mzito hapa kama kawaida DJ Hero mzee. Wakaanza kupigana mzee. Cheki mambo hayo. Mambo anamtaka binti, binti amtaki. Cheki mambo. Jamaa akaona yani kumfunga kwanza huyu hapa mzee. Ni marafiki wazuri wakubwa wale wanapigana sababu ya mwanamke huyu hapa mmoja. Cheki mambo hayo. Lucia mzee na anapiga panga dunia ya mwisho huyu hapa. Gusa hapo chini kwanza mzee. Yaani panga anacheza nalo kama la kawaida yani. Cheki mambo hayo. Huyu ndo first sword man mzee na mzee mzima Yekai. Na Yekai na yuko vizuri kwa upande wa kuzikataa mzee. Cheki mambo hayo.
全天下的女人我都可以让给你。
Kaambia nilikwambia siku zote mwenzangu wewe, lakini kutaka kunisikiliza. Tusigombane kwa sababu ya binti huyu hapa. Maka akasema sitakubali nikuachie binti hata kidogo.
叶开，丁姑娘，你有大把的机会，生米都煮成熟饭了，现在想跟我争，晚了。
Kamba sitakubali binti ananipenda ananipenda, lakini umetumia takio mzozo natakiwa mimi hapa, binti huyu ni wa kwangu. Sasa wakaanza kugombana mzee wazee wazima marafiki wakubwa hao. Wakaanza kuletana parangashi mzee. Hapa nipige nikupige mzee. Mziki mzito hapa baba. Jamaa kamshikilia mahali. Kajifunga na upanga mzee, alimkata moja mzee hiyo kwanza. Sukumia mashine mzee hiyo. Mweka pembeni kwanza hapo. Wewe. Ha.
认输了吧。
Kama nasikitika kama una uwezo mdogo ndugu yangu.
输呢？
Kata tamaa tu bwana. Hataki kukata tamaa, kwa hiyo mziki unaendelea mzee. Paka mshinda ajulikane ni nani. Aye kali siku nyingi leo. Hushi anaambia jamani anapiga panga dunia ya mwisho. Huyu ndo Swordman, yani Lord Swordman ni yeye. Kwa hiyo Kaile aliona mzee ni mziki mzito huu.
还想再来吗？
Kama jamaa yangu uko dhaifu sana ndugu yangu.
我今天决
Kaambia yani mpaka nife sitakubali umuoe binti huyu hapa. Sasa ameshampiga sana.
这是何必啊？
Kama jamaa yangu kata tamaa tu ndugu yangu.
我知他，
Jamaa akadai hapana. Bado kuna nafasi nyingine.
但从此，
Sitakupa binti hata kidogo. Binti huyu ni wa kwangu. Mr. Ding akaja kusema unafanya nini nyinyi? Mr. Ding walifika hapa. Kuta Yekai imepigwa mzee. Yekai ndio anaamka. Kama ni kinachoendelea hapa hivi.
没个无聊。
Kama ushasahau Miss Ma eh? Ushasahau kwamba tulikuwa tuna mahusiano sisi ndio? Kama ilikuwa ni utani tu mimi Yekai nipende mimi. Lakini sio sababu ya ukweli. Kama umechukulia utani kwa upande wako mimi sitakubali. Wewe utakuwa kwangu tu mimi. Kama nampenda Yekai, sikupendi wewe, nampenda Yekai.
哎，我身上的
Kaamba, wanasaliti tena mbele ya Yekai. Ulishakubali basi mambo yanazidi kwenda hivyo hivyo.
丁姑娘，
Hauwezi kama niache nipambane naye tu. Hivi hivi mimi sitakubali. Wala hatakubali huyu.
好，丁姑娘来了，
Akasema, umeamua kufa kwa ajili ya binti huyu.
见着。
Basi hamna shida, mwache zile kwa kuja.
要不然就好好跟我打，要不然就乖乖的认输，别在这里磨。
Kama ina sababu ya kuendelea kugoma, wacha nishinde nimchukue binti huyu. Binti akamwambia sikutaki, mimi namtaka Yekai.
往死里
Nilifanya yote kwa sababu niliplan kumtaka Yekai nipende mimi.
奖励吗？
Lakini sio sababu ya wewe kuweza kugombana na Yekai.
当然有奖，
Akamwambia kumbe ulifanya kwa sababu yangu eh?
这世上最好的奖励。
Kwa ni kweli unahitaji kuweza kwenda kwa mtu huyu. Kama kuna niache niende kapambane naye. Nishinde tabaki na binti huyu. Kubali mtu anishinde vivi. Mkono kazidi kuweza kuendelea kupigwa mzee. Asa Yekai naye na hasira ameoshewa kwa taka naye alipita hata moja mzee. Asa mziki ni mzito baba mzee. Apiga panga wawili hawa mzee. Cheki mambo hayo. Alimpa mzee. Ushia iko vizuri bala. Yekai alikutana na kibarua hapa mzee. Baba ndugu yangu na kazi ya kufanya. Jamaa yako anatumia hasira zote. Hasira zote hataki mtu huyo aende kwa binti. Binti akaambia acheni nini? Jamaa kaeka chini mzee. Ikai ameshadhibitiwa hapa. Anakuja tena mzee kujaribu mzee. Piga pigo moja mzee akatumia nguvu zao, hizi ni nguvu zinaonekana leo. Tangu mwanzo wa sinema zinaonekana leo. Hizi ni nguvu mbili zinatumia ambao wanatumia upande huo. Watu wanaokaa mashariki mzee. Tumia uchawi mzee. Kumbe Yekai kweli yuko serious. Leo Yekai yuko serious, ni mtu wa utani, lakini leo alionekana kwamba yuko serious. Baadaye akamtema pembeni. Kama mnafanya kitu gani nini?
好了，叶开，
Jamaa kama Yekai inaonekana kwamba kweli wewe uko serious.
收手，还没打完。
Kama nitakurudia usije ukaniona mimi kabisa. Yekai kasirika hata kama mjue amekasirika, maana ni mzee wa utani tu.
输了。
Kabla hamna shida ndugu yangu. Tusigombane kwa sababu mwanamke.
这么风吹日晒的地，
Kaambia kwanza mimi ni mpigaji panga dunia nzima. Nitapata binti mwingine ambaye ni mzuri kuliko huyo hapo.
也该走了。
Haina sababu ya hayo, acha mimi niondoke zangu.
你要去哪里啊？
Binti akamwambia naomba tafadhali sana msije mkawa maadui kwa sababu yangu.
实话告诉你，我本来是想金盆洗手，可是
Kaambia haina shida. Nitaka kujua jinsi gani ambavyo Yekai anakupenda wewe.
你，我也只好干起我的老本行了。
Lakini nimegundua kwamba ni mtu ambaye kumbe anakupenda, basi tu alizidi kuweza kuficha hisia zake.
你真的要走？
Kaambia kwa hiyo ilikuwa ni utani, sio?
叶开，
Kama ni utani Yekai ndugu yangu, mimi siwezi kugombana na wewe.
我输给你了。
Maadamu tu mmeshaanza kukubaliana, na ndio ilikuwa ndoto yangu kwamba mweze kukubaliana.
记住，你今天
Na hatujaipambana mimi na wewe kabisa kwenye accident ambayo tumekuta leo.
有办，我会随时再来。
Tabaki kwa marafiki, lakini nadhani niweze kuondoka kwa achia usalama wenu na maisha yenu muendelee kuishi kwa raha. Basi mwamba aliweza kuondoka, na hivi ndivyo Hushi alivyoondoka katika episodi ya 22.
Mambo anamuita Usia aliweza kuondoka katika ufalme wakiwaachia watu hawa waendelee kukaa na mapenzi yao.
陆小佳这个人，
Akasema hata hivyo Lucia alikuwa ni mzuri, lakini ameshaondoka.
是我
Yeye nikasikia ikijalishi, lakini basi ndio hivyo ilivyokuwa. Lakini mimi naye binti wewe. Mara ya kwanza leo Yekai namshika binti mkono, ikiwa ni mwishoni kabisa mwa season, kwa tunaelekea season 1 mzee.
他失去的，
Picha hii hapa inaisha vipande 25. Usiogope kabisa, huko na DJ Hero toka pande za Buma.
他往回找。
Season 1 ikiwa ni kipande cha 25 mzee, ikiwa ni pande 22 baba. Bado vitatu ngoma inakwenda kulala. Basi Mr. Ding Ding leo anafurahia kwa sababu ameshaipata nafasi tena ya kuwa karibu na mtu huyu ambaye ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu. Leo Yekai ameamua kuweza kujidhihirisha live kwamba anampenda pia yeye. Upande wa pili leo mzee, ndio siku ambayo ameamua watamdefeat Yekai. Fu Hongxue mzee.
这里人多眼
Mabinti wakati tamaa anamchukia vibaya. Msindingi akawagawa akamwambia, sikiliza, mimi nitakwenda upande wa ndani, nyie mtabaki nje.
要怎么做？
Maana sasa hivi Yekai Fu Hongxue alipo afahamu kama mimi niko hai.
去，
Nitakwenda kuzungumza naye ndani, nitamiminia ile supu, akishabadilika vile basi atakuwa dhaifu zaidi.
别人就又看到他最。
Nami nitamfungulia ile nyoka mkubwa ambaye anamuita Red Cobra.
听到动静以后，想办法把万马堂的人
Kumbuka ni mipango ambayo anaipanga kabla hajaweza kuingia hapo ndani.
都越好。到 时候
Nami nadhani mtakao mmeweza kunielewa. Baada ya muda tutaingia je kumalizia pale.
翠农姐，你放心，这
Nadhani mtakuwa tumeweza kuelewana, si ndio?
锦毛青蛇
Kabla kuna shida basi. Simu hapa nitafanya kuweza kuingia ndani.
来了，
Nyinyi tujigawane, wengine wapite upande huu, wengine wapite upande wa kulia. Basi waligawana kazi kama hivi. Queen akaenda na binti wawili hawa. Basi ndio alikuwa kuingia tena leo ndani ya ufalme huu hapa. Leo anarudi wale mabinti mzee. Mabinti wanatia timu kwa tiketi ya wale wanaita waganga wale zamani hizo.
哦，原来是。
Sema sisi ni watabiri kutoka falme za magic. Haya, wakaruhusiwa waweze kuingia, maana hapa ni kama maprofessors, yani manabii wa kizamani wanaheshimika kweli. Baada ya kuonyesha kibali, waruhusiwa kuweza kuingia ndani. Katika chumba cha mnyama mzito ameweza kulala. Mambo anamuita Fu Hongxue. Alikuwa anavuta hisia za mbali, ametulia. Mzee asemagwi ni mzee wa kipigo tu. Alivuta hisia za mbali akahisi kuna mtu amekuja hapa. Na ni kweli alikuwa ni binti Quinong. Akapuliza gesi moja hivi ambayo Quinong anaifahamu hii. Quinong alipopata pumzi mzee hiyo, akajua kuna mtu ambaye yuko hapa kama Quinong hapa. Alivuta hisia mbali akajua ni Quinong, maana anatumiaga sumu kama hizi. Quinong akarudisha chap, akameangusha kidani fulani pale chini, kile cha nywele cha mtengenezea. Fu Hongxue alipogundua akatoka nje. Fu Hongxue aligundua kwamba hapa kuna ujio wa mtu mpya hapa ambaye ni Quinong, lakini ameshasikia amekufa. Alipoona kile kidani akajua ni Quinong ise. Suinong! Aligundua ni Suinong yuko hapa. Aliruka chap, akaanza kumfuatilia. Kumbuka na mpango wa Quinong hivyo. Sasa amefika hapa akatulia kwanza. Ameingia mpaka ndani ya ile hidden tiger ya mzee mzima huko ndani huko. Sasa Quinong!
翠农，
Suinong! Lakini anamuita binti amuone. Ghafla binti alitokea nyuma yake akiwa na ile supu ya yule nyoka ambaye yuko naye, maana ni marafiki maadui hao.
翠农，
Quina! Sasa akawa anaita ghafla.
公子，
Binti akamwambia, unamtafuta mimi? Alikuwa yuko nyuma yake. Kwani binti anamuita Quinong. Feng Shui anataka sana kumpenda mtu huyu kwa sababu binti ana sababu ambayo Feng Shui anampenda, lakini yeye hajaweza kufahamu.
翠农，
Kaambia, ulikuwa wapi? Mbona nimesikia umekufa, uko hai?
不，
Kaambia, da, sikuamini kama hivyo.
做梦，
Nimesikia kama umekufa. Binti akadai kama bado sijafa, mimi bado nipo.
这一定是场梦，
Kaambia, lakini nilisikia umekufa.
我死了，
Kaambia, huenda tusionane tena leo.
很好吗？
Nimekuja hapa kwa sababu moja. Nahitaji kunywa kinywaji changu kimoja na wewe cha mwisho siku ya leo.
不只是一个敌人。
Kaambia, unamaanisha nini? Je, umeamua kuweza kuondoka kwenda mbali?
总之，我听说你死的时候，我
Umeamua kuondoka kwenda mbali? Yaani nimekubaliana na mawazo ambayo nimekupa?
你想知道
Akasema bila shaka nimeafiki yote.
你在
Nimeamua sasa niondoke niweze kukaa mbali.
什么样？
Hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya sababu moja. Kaambia sababu gani?
我第一眼见你的时候，
Kama nahitaji kupata chochote siku ya leo, ikiwa kama ni kitu cha mwisho kukipata kutoka kwako kabla sijaweza kuiaga, kuweza kuondoka katika eneo hili.
都欠我。
Ni kinywaji kimoja ambacho nahitaji leo tuweze kushiriki mimi na wewe. Sasa ilikuwa ni supu ya yule nyoka Kuinongwa kufahamu. Akaimimina vizuri aweze kumpa mwamba na mwita Funshu. Alimpatia Funshu kujua akapiga chap. Funshu anamwamini huyu binti kiasi. Napiga tu kabisa imaliza.
那现在呢？
Kaambia unaweza kuondoka sasa.
心里什么样的人？
Nimeshapata kinywaji cha mwisho na wewe. Ondoka. Ghafla binti akaangusha kikopo. Alafu baadaye
和我有数不尽的缘分，
kaambia unajua supu ni ya nini?
却永远无法再。
Hiyo supu ni ya Red Cobra. Yule nyoka ambaye uwaga unamtumia wewe. Basi supu yake ndio nimekupa.
翠农，
Alafu binti akaondoka ghafla. Mwamba akaanza kuhisi tofauti ndani ya mwili wake. Kisha kuna bonge ya nyoka mzee. Binti huyu ni mnyama utaamini. Alileta yule nyoka mkubwa ambaye huyo wakati Fushong akizidi kubadilika akaweza kuwa dhaifu zaidi. Yule nyoka aje kumalizia kibarua. Mwamba alipiga kelele mzee, akaanza kubadilika kuwa totally, akaanza kuwa monster totally. Na akizidi kumuona huyu nyoka tena anazidi kuwa dhaifu dhaifu zaidi. Akabadilika kinyama. Afu hatimaye mwamba anazidi kubadilika, anazidi kuwa dhaifu wakati anapozidi kumuona nyoka huyu. Nyoka huyu alikuja akamzingira mzee. Hasa leo Fushong anafaidikaje hapa? Hali yake ni mbaya zaidi sasa. Yule nyoka anamvingingira sasa. Unataka mambo? Huyu nyoka ni kama allergy kwake. Na vile vile ni nyoka ambaye anasababisha maafa makubwa kwake yeye. Huenda akafa kabisa. Alijitahidi kupambana na nyoka yule mzee. Sebintu Kinong naye. Hawa kwa upande wa huku nje wanasikilizia. Ndani kimenukaje huko?
你们在干什么呢？
Kama Kinong atakuwa amepata tatizo nini?
不对，
Kaambia hapana, Kinong atakuwa amemaliza kazi. Ashindwaje kazi hivi hivi? Kinong yuko pale mbele anataka kuhakikisha Fushong amekufa kabisa hapa hapa.
这个感情可不一般。
Sema tabidi tukamsaidia labda huenda Kinong amepata tatizo.
这一次他绝对不会让我们输。
Akasema lakini haijalishi. Fushong anapambana na yule nyoka pale maskini. Wakati anasimama kule nyuma, binti kuna nembo aliona kwenye shingo ya mwambo anamuita Funshu, ambapo nembo hii anaikumbuka siku moja akiwa msituni akimtafuta mama yake, akiwa porini kipindi hicho akiwa kama mtoto kabisa. Alikutana na nyoka huyu huyu siku hiyo, ambaye huyu nyoka alitaka kuweza kumzuru. Wakati anapiga kelele kuhitaji msaada, nyoka huyu kuja kumzuru alipokuwa kule msituni. Kuna mtu alikuja akaingia, mtoto mdogo, akamuua yule nyoka akaondoka naye. Alikuwa na alama kwenye shingo kama ya Funshu naye. Baada ya kumsaidia mtu huyu, hapo ni Funshu anakumbuka mzee.
你没事吧？
Akasema kwa nini uko hapa mpaka sasa hivi?
你叫什么？
Kama anatafuta wazazi wangu siwaoni. Yule nyoka alirudi kipindi hicho, akaja akamzingira tena yule kijana. Alafu baadaye akaondoka yule kijana, hata kijana anamwambia binti ondoka. Akaondoka na yule kijana. Maana kijana huyu ndio yule saidiaga maisha yake zamani, ni Fu Hongxue. Binti akabadilika mzee kwenda kumsaidia. Kumbe ni mtu ambaye alimsaidiaga maisha yake zamani. Alimtoboa nyoka mzee, nyoka kaishia ili aweze kumsaidia Fu Hongxue. Maanake Fu Hongxue ni mtu ambaye alimsaidia maisha yake zamani. Say,
风雪，
binti ndo amini leo mzee, mtu aliyemsaidiaga maisha yake zamani leo alikuwa anakwenda kumuua.
为什么？
Alimwamsha jamani, Fushong amka.
是我的恩人，为什么？
Fushong amka jamani. Binti hakujua kwa nini mwamba anatenda msaada kila siku, kumbe anamfahamiana kwa mbali. Wanafahamiana kabisa.
你听得到我说话吗？
Wakati anazidi kupiga kelele, anahitaji msaada, walikuja kumchungulia.
雪，
Huenda Quinongo na shida imempata nini?
会真的出了什么事吧？
Kaambia mnamaanisha nini kuna shida kwa imempata Quinongo?
还是进去瞧瞧吧。
Mbona amechelewa kutoka sana leo?
万一真的……
Walipoingiwa na hisia hizo, walibidi waingie ndani kwenda kukagua.
Kwa nini hajatoka mpaka saizi? Na mbona kachelewa? Walipanda mzee huko ndani. Kabidi waingie ndani ya hili jengo hapa. Mpaka ndani leo. Au kwa mimi anamkuta yani Quinong anambembeleza Feng Shu wa mke.
发信号，
Wakati unafanya nini tena wewe leo?
金蝉，去叫人，谁也不许去。
Kaambia msimsogelee huyu mtu kabisa. Mtu asimsogelee. Kama unamaanisha nini? Quinong alikuja kujieleza hapo mbele.
你们今天不能去。什
Akasema Feng Shu alinisaidiaga maisha yangu zamani. Ndio mtu ambaye nilikuwa nawasimulia kila siku.
么？
Ndio huyu hapa Feng Shu leo.
可是金
Nimegundua kwamba ni Feng Shu ndio alisaidiaga maisha yangu zamani.
小时候的救命恩人，
Na mimi sitakubali aweze kufa.
我不能对我的……
Huyu ndio nilikuwa nawasimulia alinisaidiaga maisha yangu leo. Nimemuona leo nembo ile nimeikuta kwa Feng Shu kwenye shingo yake.
我要杀
Ndio mtu alinisaidiaga maisha yangu zamani.
不是这样的，我之前是
Kwa naomba mtu asije akamuua.
万马堂派
Kaambia una shida gani wewe na sisi?
金猫，
Kaambia unamaanisha nini Jimao?
你们一定要相信我，真话。
Kila siku tuko na nyie, leo nataka mnisaliti.
翠农，再也不会相信你说的半句话。
Kaambia Quinong, mara ngapi umekuwa ukimtetea mtu huyu?
去叫人！
Sasa natoa oda uwao sasa.
听我说，
Tunamuua leo, tutakubali tumkose leo.
背叛咱，
Umesahau dada zetu walioweza kufa kipindi hicho?
去找人，就没有任何……
Wameuawa na mtu huyu ambaye unamtetea hapo.
你们不要逼我。
Kaambia sitaruhusu mtu wote amvamie.
如果你们今天一定要去，
Niko tayari kutoa maisha yangu kabisa. Mtu asimkaribie huyu.
好，是你不愿意，
Kaambia hata iweje leo. Hatutaruhusu atoke tena mbele ya macho yetu.
我们就只能
Lazima tutamuulia hapa hapa.
说，
Na hamna kitu tutakachokufanya wewe hapo.
若是这个女人，
Hawezi kutuzuia tusifanye tunataka kukifanya.
就连她。
Kwa sababu kwanza wewe tena hata sio uongozi wote. Mueni huyu hapo. Mtakufa hata wote ikiwezekana. Hasa binti anazidi kuweka block hapo mzee. Fushu amelala chini ajielewe yuko hoe yai. Binti akaona hapo atamuua Feng Shu. Hasa inakwenda kupigwa vurugu mechi nyingine. Binti anamtetea kati anajua mtu huyu alishamsaidia, zunguka kwanza hapo mzee. Zunguka kasababisha kimbunga maana hapo. Lakini sasa anapokumbuka kwamba ni ndugu zake, anabidi aweze kuwa mpole. Vurugu mechi kwanza hapo. Akawateka wawili hapo.
翠农，你
Kaambia Quinong, umejibadilikaje umekuwa hivi?
对不起。
Ushasahau ni dada zetu hawa. Kaambia naombeni kwa hili mniwie radhi. Naombeni mniwie radhi. Aliwasogeza tena. Basi leo alizidi kuweza kuzungumza. Alipiga magoti hao ni ndugu zake wa zamani sana. Yuko nao kila siku.
金猫、
Kaambia Jimao, Vitu, Jincha,
冰珠、金蝉、青蛇，
naombeni muweze kunisamehe.
是我对不起你们，
Mnisamehe kwa sababu mtu huyu aliokoa maisha yangu na ni mtu ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yangu pia. Naomba katika hili msimue Feng Shu.
求过你们，
Naomba sana, nimegeuka leo lakini mkae mbali na mtu huyu maana ni maisha yangu.
但我
Heshimuni maisha yake kama mnavyoheshimu maisha yangu mimi.
放过他，
Msije mkamuua. Kwa jinsi mnavyoheshimu maisha yangu, heshimu maisha ya mtu huyu kama yangu. Kama umekuwaje tena Quinong? Hata kama ni mtu anakusaidia lakini ashakuwa adui tayari. Ni wa kumuua.
离开这里。
Kwa sababu umeamua hivyo, isiwe tabu.
这个人跟大漠无情无义。
Kama unabaki na Feng Shu, we baki naye. Lakini sisi tutaondoka na wala tutambue sisi kama ndugu zako tena. Baki na Feng Shu. Basi waliweza kuondoka pale. Wakamwacha mzee mzima binti Quinong na Feng Shu akiwa anatapatapa pale chini ajiweze. Binti leo anajaribu kumwamsha baada ya kugundua kwamba huyu ni mtu ambaye alimsaidiaga maisha yake wa kuheshimika zamani.
你怎么样？说话吗？
Oh yeah. Binti analia. DJ Hero kama kawaida mzee mzima. Sehemu ya 22 tunazidi kwenda mbele. Ya moto mzito anaita Border Town. Pale pale Mafanglia anafungua mlango wa eneo ili wacha mkute Quinong. Anakumbuka alimfukuzaga kwenye ile eneo. Alimkuta Quinong ameinama mzee, ameinamia Feng Shu akiwa hali mbaya. Kila siku anamkuta Quinong na Feng Shu akiwa kwenye hali mbaya. Leo tena kamkuta. Ha, inakuwaje hapa?
Mafangilia hataki utani kabisa. Kaambia msiondoke, baki.
你们都
Aliamrisha maskari.
小的也到。
Huyu mtu mlimpeleka? Akasema ndio tulimpeleka siku nyingi, lakini kimetokea amerudi hapa.
看见了什么？
Kuinonga bidi atoke kwenda kuzungumza, sema nataka nimweze kufanyia kitu hapa.
一个姐姐，他妹妹临婚前
Nataka mnisaidie kitu kuhusu dadangu.
了他的妹夫
Maana yake hanisikii kila mara nikimwambia.
方玲，不是你看到，
Nilikwambiaje wewe? Mama fulani unataka nifanyie nini? Kaambia wewe unafanya nini hapa?
你们都不相信傅红雪
Kaambia Feng Shui ni mtu ambaye alisaidiaga maisha yangu zamani.
办法，
Na leo nimegundua hilo.
但是
Kaambia naomba sana usikilize.
你们都给我下去。
Feng Shui ni mtu wangu mimi. Na mtupishe kidogo.
你接着说。
Kaambia haijalishi ilivyokuwa.
我小的时候，我在被
Huyu ndiye aliyenisaidia maisha yangu mimi nilipokuwa mdogo kabla sijakutana na wewe. Leo nimemuona kwamba ni yeye ambaye nilikuwa nakusimulia kila siku, dada yangu wewe.
我的性命，那个人
Kaambia kuna jaribu kuweza kunielewa dada. Kaambia hapana.
也难为你把
Feng Shui haijalishi alikusaidia kukusaidia.
我所
Sasa hivi yuko kwenye mikono yangu mwanake. Huyu anakwenda kuwa mume wangu wewe. Wewe nilikutoa hapa, umerudi kufanya kitu gani?
你吗？
Umerudi kufanya kitu gani? Nilikutoa katika nchi ya ufalme, lakini bado inaonekana unazidi kuleta vujo hapa.
以前他说是，
Mara ngapi nimekuta unataka kuweza kumuua Queen?
但我没有全信，
Na kukuta kila saa unajaribu kuweza kumuua mtu ambaye yuko ndani ya moyo wangu.
都是真的。我不管你偷，
Kwa maana hiyo sasa nakwenda kutoa amri nyingine.
你偷男人偷
Utaniwia radhi katika amri hii.
方玲，傅红雪活回来，
Kama Fangli, umesahau kama ni dada yako tulele wote. Akasema sitaki kufahamu kuhusu hilo.
我只不过想跟自己
Sitaki kujua kuhusu Feng Shui nani yako kwa wewe.
啊，
Huyu tayari ni mtu ambaye anakwenda kuwa bibi harusi hapa kwenye ufalme huu.
为什么三番五？
Tayari anakwenda kuwa mume wangu.
为什么我这么做是为了你？
Kaambia jaribu kuweza kunielewa ni nani na moyo gani wewe.
需要
Kama nitakuelewa lakini sio kwa Feng Shui. Ambaye kila mara anakuta ukitaka jaribio la kutaka kumuua.
雪的娘，
Kaambia haijalishi kuhusu.
他们是有备而来，
Kwa unachonifanyia mimi nitakuja kulipia siku moja.
骗你的，
Wacha niondoke na mtu nikaishi naye mbali.
再杀掉你弟。
Maana adui kuna ufalme. Akamwambia haijalishi kama nitaondoka naye.
他如果真的能，
Naondoka kwenda kuishi naye mbali katika ufalme huu.
我一定
Lakini wewe upasi kuweza kuuana na mtu huyo. Na mtu huyo haifai. Haitofaa dada.
听他娘。
Haitawezekana dada. Fangila akamwambia hapana. Haitawezekana.
什么这么肯定？
Feng Shui ni mtu wangu.
他的眼睛
Na atabaki kuwa wa kwangu tu.
不会骗，
Sitaki kujua kwamba alikuwa kwenye demon sect au what. Anataka mimi anakuwa mume wangu.
说谎的。
Huyu ndo mtu wa moyo wangu mimi.
我在无名居待了这么多年，
Kaambia kivote vile alivyoamua.
我看
Lakini Feng Shui hapaswi baki hapa. Wanamsikie walinzi.
你不要把傅红
Nitaita walinzi sasa hivi utatoka hapa nje.
底下的男人，
Na adhabu nakwenda kukupa Queen round hii utaipata.
你一定没有看到过，
Kaambia haijalishi una amri sababu tayari kuna mfalme.
是真心真意的。
Washa kibao. Wanaambia kitu gani wewe? Leo mzee. Hiyo ni sehemu ya 22 mziki. Inaendelea ukingoni mwa season 1.
看我，
Kaambia unanipiga kibao kwa sababu ya Feng Shui.
当我是
Mtu ambaye ni adui kuna ufalme huu.
一具下贱的女人也好。
Nimekuambia naondoka naye nikaishi naye mbali dada. Mbona hutaki kunielewa lakini? Huyu mtu hapasi kuweza kubaki hapa. Atamuua babako Makang.
我和傅红雪走到今天不容易，
Kama Feng Shui hawezi fanya hivyo.
我们付出了，
Sababu kwanza mimi nampenda kama anavyonipenda mimi.
任何人毁掉。
Sisi ni watu wawili ambao tunapendana.
来人，
Hawezi akatenda kibaya. Walinzi,
把这个女人给我抓起来！
mtoeni mpelekeni sero, kampe mateso, inawezekana mpaka kifo huyo.
我做梦也没想到，
Kaambia hamna shida.
万马堂
Lakini zaidi ya yote utakuja kukumbuka yote niliokuwa nikitetea katika ufalme wa babako.
最后，
Utakuja kujua kwa yote unayoyatenda.
公孙大哥，
Kamba haijalishi, mkamweke ndani mumpe mateso mpaka basi. Binti alichukuliwa, lakini upande wa pili Feng Shui leo amelala tangu siku zile mpaka leo.
下去吧。站住！
Hali yake ni mbaya zaidi.
是吗？今天看到的事情不许告诉任何人，听见没有？明白。下去吧。
不要走。
Maskini wa Mungu Feng Shu analalamika tu muda wote. Anaweseka weweseka tu ovyo ovyo, hata hajielewi.
傅红雪，
Kabla Fushu, ile sumu ya cobra ni mbaya sana anapoichukua ndani ya mwili wake. Yaani anapotumia kinywaji kile anakuwa mbaya, hali mbaya zaidi.
呢，
进来了。
Pale pale Yekai alifika.
来帮你的。
Kama nini kinamjiri hapo? Alimkuta Feng Shu amekuwa dhaifu kinyoma. Yaani anazunguka zunguka na anaweseka hata haonekani. Kaambia ipo njia gani ya kumsaidia?
你真应该庆幸没有，
Labda ukafuatilia kwa baba yako kuhusu swala la dawa na mganga wa dawa mbalimbali, huenda tukaweza kumsaidia maisha yake.
那要吓人一。
Jamaa kwa ajielewe na weweseka tu. Basi ilibidi amchukue pembeni amwambie.
他发生什么事了？
Kaambia mchunguze kuna jinsi gani ya kumsaidia.
魔教的人为提升自己的武功，毒，但 是
Kaambia sio shida. Huenda kama kuna dawa ya kuweza kumsaidia kwa sababu ya hiyo Red Cobra ambayo sumu hiyo imemuingia inaonekana ni kubwa sana na ni dhaifu kwa mwili wake pia.
蛇类召唤跟妖魔，我见过
Fushu aliwahi pewaga zamani sana akiwa mdogo.
真的是亲娘老子，
Kwa hiyo anachopaswa hapo itafute dawa mbadala ya kumsaidia,
是个妖怪。
那
ambayo dawa hiyo huenda baba wako akanifahamu.
我想出两个方子，
Kama uzunguka mtaani kote huko huwezi kosa dawa hapo.
这是
Labda tumpe maji kwa sasa hivi.
草泡的熊，
Chukua maji mpe maji, labda huenda akampuliza kwa sasa.
应该能暂时驱散他的蛇毒。
让他喝。
Binti akachukua, akamwambia ngoja.
这个治标不治本。
Haya maji yana dawa moja hivi, huenda akaweza kumsaidia hata kwa dakika kadhaa. Lakini vyema akachukua na kisu ukamchanja kabla hujamgaia maji haya.
趁他现在还没有反
Unamchanja kidogo pale chap kwenye shingo hii hapo.
差别。
Hapo hatimaye unamwagilia maji hayo, huenda akampa haweni. Binti akamwambia hakuna.
你想让我杀了他？
Nataka umuue.
我认识傅红 雪这么
Kaambia hapana, wewe ni rafiki yangu bwana, siwezi fanya kitu kama hiko. Wewe nisikize ninachokwambia. Au ukafanya mpango wa kutafuta dawa mtaani, huenda ukapata dawa ya kuweza kumsaidia Fu Hongxue.
认识的傅红雪了。一旦毒发的时候，他根本不受自己的控制。大小姐，你知道这个人的身份，又知道他来者，
Kaambia isiwe shida, huenda akapatikana dawa ya kuweza kumsaidia.
我真的想不出，除了杀了他还有。
Maana Fu Hongxue muda wote yeye, hiyo ndio sumu ambayo inamsumbua zaidi. Babako huenda akanafahamu dawa ya kuweza kutumia kwa mtu huyo.
我已经救不了傅红雪，我希望我能救得了你。
我已经病入膏肓，无药可救。
Binti akadai hakuna shida, nitajaribu kuweza kuangalia kama nitakuweza kumsaidia ama nitafanikiwa.
说爱一个人，伤害到自己，
Kama fanya best yako yote, kama usiogope kuhusu hali yake itakuwa ni nzuri.
我不需要回头，我相信。
Kaambia hamna shida, maana mtaani kuna mauzaji madawa, wacha nikafuatilie, huenda nikapata chochote.
那么同样，
Lakini sitaji mtu yote amkaribie Fu Hongxue zaidi yako hapa.
无数次爹近在咫尺，他如果真的想杀，得手。
Maana tayari Fu Hongxue hali yake isha kwamba alikuwa na siku chache kabla ya harusi kuweza kukamilika. Kamba usio na wasiwasi Mafangli, mimi niko hapa, hakuna kinachokwenda kuharibika.
下不了手。但万在一个
不是他心里的天平在倾斜。
Ambaye hata kama inavyokuwa inavyokuacha iwe, sitakubali mtu amzuru mtu huyo.
那我为了
Fushu amelala pale, maskini ya Mungu, hajielewi kwa chochote kile.
做赌注。
Kaambia hakuna shida, ngoja tukaangalia jinsi gani ya kumsaidia.
你能不能也像朋友一样尊重我？我问你，如果你换作是我，是20年前故人的恩怨重要，还是现在眼前的爱人重要？你会怎么选择？
如果是我的话，就简单了。我当然，我现在，
Kaambia hivyo itakavyokuwa, lakini Fushu lazima awe salama.
同样，
Kaambia hakuna shida, nitajaribu kufanya ninachoweza.
选择。
Huyu lazima amke, Fushu ni mume wangu. I know you, najua nampenda sana.
你不了解他，你怎么知道他？
Binti aliongea kwa hisia kweli. Wote wamejaribu kuweza kumuua na Kuinong lazima alipie raundi kwa hili. Kujaribu kuweza kumuua mtu huyu.
这只是我的建议。
Kaambia lakini kwa makini kuhusu Makanga akigundua ambaye ni baba yako, kumbuka baba yako huyu ni adui baba yake wewe hapo.
这个决定还是这个刀子，
Huenda hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi.
这个，
Cha kufanya kuwa makini zaidi, kukaa mbali na baba yako huenda kusababisha kifo kwa mtu huyu.
不管你怎么选，我希望你慎重考虑。
Kaambia kuwa makini na fuata masharti niliyokupa.
把你的刀收起来。
Kaambia hamna shida, nitaharakisha swala la kaa vizuri.
好，
Basi akaambia kamata maji haya na kisu unaweza kutumia pia kumsaidia hapo.
那就让我给他涂雄黄酒。
Haya ni madawa ya kienyeji ambao wanatumiaga wenzetu kule, wameendelea. China kule wana taratibu zao za kutibu watu. Basi tuje upande wa pili huku leo, Miss Ding na Yekai wanatembea tembea huku. Kumbuka alikuja kutafuta dawa nini? Na kumbuka wameshaanza mahusiano rasmi katika masuala ya kuhusiana. Binti leo anajisikia furaha tena leo mtu huyu amejaribu kuweza kukaa karibu naye.
怎么猜到傅红雪？
Kaambia naona ulikuwa unafikiria sana, tunamsaidiaje Feng Shui? Kaambia Feng Shui iko dawa moja kumsaidia.
我也会这么。
Labda pale alipo mnajua na wasiwasi pia kwa usalama wa maisha yake kwanza.
这是一个错误的决定。
Kaambia unafikiria nini kuhusu hivyo?
小叶，
Kaambia unajua Yekai, Feng Shui ni adui ya ufalme wa $10,000.
不是，
Huenda baba yake na binti Makanga ameridhia tu kwa sababu ya ahadi aliyoweza kuitoa mtu huyu aweze kuoana na binti yake.
这世界上最毒的毒药，
Lakini Feng Shui inajulikana ni adui na nia yao dhahiri wanaijua kwamba ni kutaka kumuua Makanga.
唯
Sasa inakuwaje? Unajua naogopa sana naposikia habari hizi.
没人可以化解得了。
Na huenda katika hayo yote wanaofanya, huenda wakaja wakafanya bisha maafa makubwa tena, kukaanguka kwa ufalme ule. Maana atakapomwezesha binti yake kwa Feng Shui, huweza akageuka kuwa mfalme tena. Mama akadai jalishi.
为什么不踏实呢？
Unafikiria nini kuhusu Feng Shui? Mbona naongea mwenyewe?
我第一次见到傅红雪，
Kama unajua vitu vingi katika ufalme ule vimefichika ambavyo hatujaweza kuvifahamu.
他手里，我就知道被仇恨
Lakini nachokijua ni kwamba Makang ndo target kubwa ya Feng Shui, na amedeclare toka moyoni atamuua, na akimuua ameharibu maisha ya Mafangli.
被引血的刀，
Tufanye jambo kuhusu hili.
猜测他的落脚。
Na Mafangli na Fushu anafuata amri ya mama yake yeye,
我可直到昨天，我见到傅红雪，
na huenda kupelekea maafa makubwa zaidi kuna ufalme,
我才知道
na possibility kubwa ya ufalme huu kudondoka umekaribia.
你的眼睛。
Maana harusi itakapofungwa tu basi mambo yatakuwa yameharibika. Mafangli akamwambia, kwa hiyo unataka mimi nikusaidie vipi hapo? Yekai alipiga mahesabu.
那里是他父亲白天宇死的地方，身中13刀。我看到傅红雪痛苦的样子，
Kaambia wakati Feng Shui amelala, toka ulinzi mkubwa kwake, huenda Makang akataka kuweza kumuua, kwa sababu Makang ana mpango ya siri na ndo alihusika na kifo cha babake Feng Shui.
就像一样。切
Alimjeruhi vibaya mama yake na Feng Shui, ambao maana yake hiyo mwanamke yule ana jealous ndani ya moyo wake na anataka kulipa kisasi siku moja.
被一 个
Na amemkuza Feng Shui akimjaza maneno ya kisasi tu mpaka hapo alipo. Huenda akaja kupoteza maisha. Anatupa macho amuoni tena binti tu amepitia wapi. Hey. Miss Ding. Asa akaanza kuzunguka huku na huku. Miss Ding. Upande wa pili kwa binti mzee anasoma soma madawa nini, anaendelea kurekebisha hapo jikoni.
两钱龙，
Ameshapata dawa kadhaa anazichemsha za moto. Aona hii dawa, anakagua huu mti shamba vipi? Anaweka pale kwa nini? Anaendelea kuchemsha kwa kiwa ako na mawazo mengi jinsi gani ya kumsaidia.
我都不
Gawa sio babake amepiga hodi.
爹，你怎么来？
Kaambia baba amekuja.
哎，是哪个新来王的手
Kaambia hamna shida binti yangu. Inaonekana binti yangu uko vizuri kwa masala ya kumlinda mume wako yapo.
天的心？
所以
Napenda sana unapokuwa ukionyesha nia hii.
不，
我女婿怎么了？
Kaambia ndio hivyo unavyotakiwa binti uweze kuwepo.
你
Afu sio mtoto tena.
他也没什么事儿。
Kaambia najua wajibu wangu mimi kama mwanamke baba, kuhakikisha mume wangu anakuwa katika hali ya usalama.
风寒，
Na pia anamwandalia andalia vitu kidogo hapa. Kaambia nimesikia hali yake ni mbaya au ni habari zangu nimezisikia mwenyewe.
咱们大漠的天气 老
Kaambia ni kweli hapo alipo hali yake si nzuri, lakini ni kidogo tu, lakini nitamrekebishia mwenyewe.
些水土不服。
啊，要吓得好。
Haina haja kuhitaji msaada wako kwa sasa. Kaambia isijalishe.
前几天红雪为外
Kaambia hamna bado Feng Shui alikuwa kidogo amepata shida kidogo, kuna kitu ambacho kiliweza kumkuta hasa kidogo hali yake imekuwa mbaya, lakini nalihenda mwenyewe tu.
之有操劳，下爹，
Kaambia baba, mbona una wasiwasi? Kaambia hamna, na jinsi tazama bisi ambapo binti yangu unavyonitendea mambo ya kunifurahisha katika ufalme.
哎，汤一池的，
Kwa maana yake hivyo unarizia mawazo baba yako anakuwa ukiweza kuyatoa.
人家的小棉袄了。
爹，
Ah, hajaamka ni muda mrefu, mbona mawazo sana?
这样呢？是不是因为吃醋了？
Kaambia hamna baba, usina wasiwasi.
爹在这个江
Kama ameenda kaangalia, huenda ameshaamka, maana yake huko huenda amekutafuta sana mpaka sasa hivi hajaweza kukuona. Ameenda kaangalia, labda ameweza kuamka sasa hivi.
湖就是一任，你把他磨得越
Usikute amezunguka na kutafuta alafu huko huko hujui.
的越重。
Hamna shida, lakini si mradi dawa imekamilika.
不是一个喜欢追名逐利之人。
不如你们成亲之后，
Napenda sana binti yangu jinsi ambavyo anaonyesha ucheshi, maana yake katika ufalme wangu utadondoka kabisa.
想要，
Hatimaye mkiwa na mtu itakuwa ni salama.
当然是真的啦。
Akamwambia kuwa makini binti yangu, eh?
一个女儿，
Siku zote maisha yangu ni wewe na nakutegemea ni wewe, na wewe pekee ni mtu uliyebakia na ufalme huu.
谢。
Alikuwa akimpa mtoto wake maneno ya kumfariji.
既然是要给女婿熬药，
Ah, huenda mume wako anakutafuta. Wacha nikusaidie saidie kidogo. Naenda kamwangalia, huenda ameamka.
我那个
Na hizi dawa umezitolea wapi?
啊，
Unajua kutafuta wewe?
谢爹。
Hamna shida bwana, nikamwangalia labda ameweza kuamka. Akafanya makosa akampisha mzee akaondoka, lakini mzee alikuwa na mpango wake. Kuna dawa alikuwa nao kwenye mkono, alifungua dawa, sijui ni sumu au ni nini, akakunja sura namna hii. Kwa nini nataka kuja kufanya mzee? Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 22. Tukutane katika sehemu ya 23 ya mziki mzito wanauita Border Town kama kawa. DJ Hero toka Panda.